Ni furaha sana kuweza kuangaziwa katika Rofina TV. Kwa hivyo nyote tunasema musubscribe ili watazamaji wazidi kuwa wengi. Asante.
Watu wangu wa Karen na masupporters wangu wa Karen na Karen kwa ujumla, nawaomba subscribe to Rofina TV.
Asante sana Rofina TV.
Nataka kuomba wamama mjitokeze kwa wingi.
Hiyo mambo bado iko kotini, hawakufuata sheria.
Umewadia, sio mbali sana.
Ya viongozi wetu William Ruto, Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Gideon Moi, ya kwamba Kenya ni muhimu kuliko nyinyi.
At Rofina TV.
Rofina ndio TV tunayoiamini.
Ukiingia kwenye Facebook, Twitter, kila mahali Rofina TV. Mpenzi mtazamaji Rofina TV, tunaendelea tu na mjadala yetu ya tatu. Kumbuka ndani ya studio tuko na wageni kwenye bunge la siasa. Muite ni mrembo ambaye ni women representative wa bunge la mwananchi Anita, na tuko na kijana wa UDA ambaye anamtetea sana Hustler Nation, muite Edwin Nyakundi, na tuko na president mwenyewe, muite kijana anaitwa Okoth, na bila kumsahau tuko na kijana ambaye ni wa ODM na ni mwanaharakati Ouna ambaye anasema amekula risasi town wakitetea mauaji mengi sana. Tungependa kuingia tu kwenye mada yetu ya tatu. Hivi majuzi tu umekumbuka Mheshimiwa Murkomen alisema vile mnaelewa amenyamaza sana. Watu walikuwa wanashindwa Murkomen amepotelea wapi, na mwenyewe akakuja akajidefend akasema ya kwamba alinyamaza sababu ameona venye siasa inaenda direction ni kama inaponyoka kwenye mikono zao. Master wao ambaye master wao nikinakili vizuri ni Mheshimiwa Deputy President, ni kama anaenda kusinki kwenye maji, ni kama anasema amesurroundiwa na watu ambao hawajielewi, wanamdanganya. Na kauli yake tu akaamua kunyamaza, ni kama akijaribu kuongea labda asikiki. Akasema ile wakati walikuwa kwa mfano kilaunch BBI, alikuwa amwambia Mheshimiwa Deputy President asimame na kauli ya kusema kuna baadhi ya vipengee fulani zibadilishwe, asipinge hiyo BBI. Na yeye akadanganywa na wale wengine wamemsurround ambao sijui ni wakina nani, juu hakutaja majina. Na juzi juzi pia unakumbuka Oscar Sudi amenyamaza, alikuwa anawataja majina pia yeye ambayo sitahitaja kwenye TV. So anasema yeye alikuwa amwambia mkubwa wake aseme vipengee fulani zibadilishwe kwenye katiba zenye kubaliana nazo, na yeye akaenda akasema anapinga. Sasa kulingana na kauli ya Murkomen, Mount Kenya, yani eneo la mlima, ni narrative imeanza kuchange. Yani wimbo imeanza kuchange ambapo venye rais samani venye Mheshimiwa Raila ameanza kuingia huko akitembea, waziri mkuu ametembea tu mara moja hivi weekend moja siku tatu, wimbo umeanza kuchange, wanasema umeanza kuingia kwenye debe lake, umeanza kuingia pole pole watu wa Mlima Kenya wanasema ni kama Mheshimiwa Deputy President amekataa maendeleo kuja mashinani, kwa mfano kama one man one vote one shilling, hivyo ndio wanalalamika. Nikirudi tu kwenye hii kauli kwenye studio, nitaanza na Mheshimiwa Bradley Ouna. Na kabla nisahau, Murkomen pia alisema yeye mwenyewe anaogopa ni nini watakuja kuambia watu wa kwao wenye Rift, kwa ngome ya Mheshimiwa ni Deputy President Rift Valley. Anashindwa ataenda kuambia nini. Anasema tangu wakae kwenye serikali miaka yote wamekaa, miaka ya kwanza 5 na hii nyingine ukiongezea hii miaka 8, hakuna kitu wamefanyia watu wa Rift Valley. Mahindi wamepanda kwenye shamba, wako na mahindi mingi, mahali pa kuuza hawana. Wamepanda ni majani chai, hakuna mahali pa kuuza. So yeye anasema anashindwa vile watarudi kwanza kuconvince kuambia tupigeni tena kura watu waamini. So anasema afadhali mkubwa kuwa anaongeleshana na Mheshimiwa Raila warudiane pamoja vile alikuwa hapo mwaka wa 2007. So kwa kauli yako tu nikikuja pande yako, unakubaliana na yeye?
Ndugu yangu, hiyo tunasemaje mwiba wa kujidunga? Akiongea juu ya mahindi, tuanze hapo mahindi. Nani aliiba mahindi? Si ni yeye na wenzake? Maana hata aliambiwa na wazee wa Kikale wa Kalenjin wale wakulima wakubwa katika mkutano mmoja ukiwa Eldoret. Akaambia nyinyi ndio mnatukula wenyewe, watu wa kwao wanasema liba. Hiyo National Cereals Policy hao ndio wameiangusha. Kwa hivyo ni mwiba wa kujidunga, asituletee. Wajue ndio atamaliza mambo yao. Pili, tuongee juu ya yeye kukimbia kwa Ruto. Bana, banki imekauka, pesa imeisha. Sasa wajui vile wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Juzi anaitwa nani? Oscar Sudi alikuwa anaanza kusema Murkomen ni mnafiki. Unafiki ni kuwa hakuna pesa, ama Murkomen alikuwa amefunga mahali pesa inatoka kwa Ruto. Tatu, gavana wa Murkomen ni wa KANU na Murkomen yuko Jubilee. So Murkomen amejikuta kwa hali ngumu, lazima aanze kucheza siasa yake kwanza. Unajua sometimes nimesikia ndugu Calvin akisema unaweza kuwa unaenda na mtu unamsindikiza, kumbe unampeleka kichinjioni. Yeye anaona mko pamoja, kumbe utakuwa vile atanyongwa, alafu rudi ulete report alinyongwa vipi. So yeye ashaona kuwa lazima apige siasa vile atajitetea yeye kwanza. Kwanza ajidetach kwa Ruto. Anajua Kwa sababu hiyo jamii ya kwao wanaweza wakampigia Ruto kama president na wamnyime yeye kwa sababu amewafail on the ground. So the strategy ni kujidetach na dhambi za Ruto. Yeye abaki peke yake akuje kujitetea. Kwa hizo zote amesema unga sijui nini na vitu vingine zote ni yeye amecause kwao. Watu gani wanapanda mahindi sana? Ni hiyo area North Rift na huko kwao. Cereal iko wapi? Iko huko kwao. Nani ameiba? Nani? Arror Kimwarer iko wapi? Iko kwao. Nani aliangusha? Ni wao. Sasa nataka kusema nani?
So kwa kauli yako unasema hiyo ni machozi ya crocodile.
Mwiba wa kujidunga wambi pole.
Ningependa kurudi kwa mwanadada. Kwa kauli yako ni vipi unakubaliana na kauli ya Murkomen vile anasema master angerudi chini wa retreat?
Mwanzo ningependa kusema mara mingi sana nabii akubali kwao. Unaweza ona Murkomen kwa sababu ye interest yake kubwa iko nyumbani. Na nyumbani sana sana nabii hauziki. Anaweza uzika Central, huku Mlima Kenya anaweza uzika Machakos, anaweza uzika mahali pengi sana, lakini nyumbani kuna wale watakupiga vita sana. Na yeye ameona kwa ajili mimi interest yangu iko nyumbani, wacha nirudi chini nijifanye siko na huyu jamaa, niwaambie nitawafanyia kazi namna gani na tutaenda aje.
So unakubaliana na yeye?
Kupinga mkubwa wake.
Yeah. Hajampinga, yeye anasema wa retreat alafu warudi kwa drawing board.
Ni ukweli wanafaa wajipange.
Unakubaliana na Murkomen eti hakuna vile wameingia kwa serikali hawajafanyia watu wao kazi yoyote? Hakuna mradi wamefanya?
Hawajafanya kazi. Hawajafanya kazi. Hiyo si uongo na si siri, hawajafanya kazi.
Kabla nirudi kwa mtetezi wao Asla, ni kuje tu kwa president kwanza, sababu najua kifua yako karibu kupasuka.
Hamna, hiyo yote tetesi tu.
Nitarudi tu kwa president. Kauli yako tu, unakubaliana na Murkomen wa retreat warudi kwa drawing board waanze kujipanga tena upya?
Unajua kitu ya kwanza, I think hata kama Wakalenjin wengi wameanza kukuja Nairobi juzi na walikuanga tu nyumbani, sidhani kama wako na ujinga kiasi hiyo wanaweza danganya.
Hiyo ni kwa kauli yake, mpenzi mtazamaji wa Rofina TV, kwa kauli yake anasema sisi hatujui.
Sidhani kama wako na ujinga kiasi hiyo ambayo mtu anaweza danganya eti anajifanya sahi ni mzuri kwao, kwa sababu amerealize saa zile power imetoka kwake kwanza.
Meli ilizama.
Alikuwa minority leader ama alikuwa majority leader.
Minority whip.
Sasa hii ndio ame sense ya kwa
Majority.
Majority.
majority. Sasa hii ndio ame sense ya kwamba iko hakuna kitu wamefanya ground, si eti kwa Rift Valley peke yao, hakuna kitu wamefanyia wa Kenya. In fact, wakati yeye alikuwa close na DP, angemuadvise hata wakati walichukua serikali na Uhuru ya kwamba waunganisha Kenya, au waligawa serikali kikalenjin. Hawakutaka juu ukiangalia group ya Ababu Namwamba ilichukuliwa na Uhuru Kenyatta, Balala Uhuru Kenyatta, Kambi Charity Ngilu Uhuru Kenyatta. Au hakuna mtu alichukua kutoka kwa kabila ingine. Wao walikuwa wanataka tu wakule yao wenyewe. Sasa Kenya mzima, wache Rift Valley, Kenya mzima hakuna kitu walifanya. Lakini ukweli nyiko ni hii. Saa hii nimesikia alisema hapo eti wangerudi chini, warudi kwa Raila Odinga kama 2007. Boss, mimi natoka Migori, iko karibu na Homa Bay. Crocodile akizaa watoto anasanga mayai na analala, anazika na mchanga. Analala kwa hiyo mayai na anarudi kwa maji. Siku zile mayai inatoa watoto, anaendaka kutafuta chakula, anaacha watoto kando ya maji, anaenda kutafuta chakula. Akirudi na mbii ile force ya maji, wale watakimbia. Ndio Wajaluo wanaitanga moja, wanaitanga ndukulu, ingine inakuwa ngech. Ngech ni ile lazima kuone, hata upige nduru hivi kama hajakuona endi, lazima kuone ndio afanye nini, atoke mbio. Alafu hii ndukulu kafupi hivi inakuanga kando ya maji, inaingia maji kidogo na inakaa nje. Ruto wakati Raila Odinga waliingia kwa serikali ya mseto hivi, akawawacha kando ya maji na kina Mudavadi. Raila kurudi na ile force ya maji, akienda kurudi na serikali na nini, Ruto alikimbia akakuwa ngech. Yeye akakimbia kabisa akaingia kwa msituni. Mudavadi naye akakuwa kama ndukulu, anakaa kando ya maji kidogo, anakanga kwa maji kidogo na arudi nje.
Nje.
Unaona?
Kalonzo naye.
Kalonzo nayo alienda pia amekuwa ndukulu lijo, anaingia kwa maji kidogo, anaingia ndani, anaingia ndani.
Nye.
Unaona? So Raila Odinga, so Gideon Moi, mi upande yangu kabla niingie kwa Gideon Moi, my friend, Deputy President, wasidanganyane kwa uneni wakina Murkomen, wasidanganye Deputy President saa hii.
Hujamaliza na Gideon Moi.
Yeye ajue ya kwamba ground yake imeharibika, yeye anaenda, awache kujifanya anataka ku advise Deputy President saa hii.
Imeenda.
Mimi kama ningekuwa Gideon Moi, Gideon Moi aenda aongee na Raila Odinga, amwambie tunaingia kama KANU, Unitafutie kiti hata kama ni mahali. Juu saa hii Wakalenjin wanaona ya kwamba wanaweza chukua nini? Uongozi ambayo ni ngumu, lakini hii narrative ambayo wanakuja nayo hii ya Hustler Nation ni narrative ambayo governor wetu ambaye alienda, Governor Drama alikuwa nayo, ambayo ilikuwa na rescue nini? Team.
Rescue team.
Rescue team. Vijana Nairobi kama huyu ndugu yangu walijua watarescuiwa na Sonko. Ile narrative ya rescue imebadilishwa tu Hustler Nation. Vijana wa Nairobi walikuwa rescued? Hawakukuwa rescued. Rescue ni kupeleka upeleke maiti nyumbani. Wewe ni mtu wa Western. Mtu ushago akisikia kwamba wewe Nairobi ni una kazi yako ni kupeleka maiti, watakuchukuaje?
Kazi.
Ha? Watakuheshimu? Kupeleka maiti nyumbani? Hawatakuheshimu. Hiyo ndio kitu Deputy President anakuja tena kudanganya mandugu zetu hapa. Wanasema eti serikali wataunda na watu wa kahawa, watu wa mahindi, watu wa nini. My friend, mimi si support Raila Odinga ama hii group ingine, lakini ukweli yenye iko ni Raila ndiye amefanya hata hii barabara Kenya ambayo Moi hakutengeneza kwa 24 good years. Wakati walitengeneza serikali na Mwai Kibaki ndio tukaona Thika Super Highway.
Nitakatiza tu kidogo nikuje kwa ndugu yangu wa UDA.
Yeah.
Asante sana, asante sana.
Mengi yameongelewa.
Sita, kwa sababu najua nikianza nikirekebisha kile ambacho umesema muda wangu umeisha.
Nimekupatia muda ni wako, nimekupatia.
So sitajibu hiyo yote, lakini kutokana na vipengee ambavyo nitakavyovitoa ni ishara kwamba watapata jibu. Kwanza, ikiwa ya kwamba viongozi ambao wako hapa hawaelewi kama Murkomen alikuwa kiongozi wa wengi bungeni ama kwenye Senate ama alikuwa kiongozi wa wachache, wataelewaje maendeleo ambayo yamefanywa katika ngome ya Rift Valley?
Wakina nani hawaelewi?
Hawawezi elewa.
Wakina nani hawaelewi?
Wakati wanapoulizana hapa eti Murkomen alikuwa majority leader ama minority leader, ishara kwamba hawaelewi. Ninaposema kuhusu unajua, kuacha tuelewane tu, tujue ukweli. Farasi ambao wamebaki ni wawili hapa, Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto. Murkomen hajakuwa bishop ama prophet wa saa hii kubadilisha maneno. Laiti ngaliona Murkomen amesimama kwenye runinga amepeana haya yani tunayozungumzia, unanipata? Lakini nimeyasikia tu kwenye magazeti, na kawaida nilivyokuambia awali, magazeti yatakuwepo, yataandika na ishara zitakuwa. Lakini Murkomen ikiwa katika uongozi huu amekuwa kwenye uongozi wa chama majority leader kwa miaka 8, miaka 7 yani. Ameongoza tamu ya kwanza, tamu ya pili ndio hii, mpaka hii siasa ndogo ndogo ikakuja hapa katikati. Unaweza niambia kwamba hakuwa na capability ya kuweza kupanga eneo la kati? Hakuwa na capability ya kuweza kuelekeza vile ambavyo serikali ambayo naibu rais anataka kutengeneza? Alikuwepo na tulitengeneza pamoja katika serikali ya TNA Jubilee na ikafikia hapo. Nirekebishe maneno mawili matatu hapa. Mmesema kwamba inaonekana kwamba Raila Amolo Odinga kuwa kiongozi wa chama cha ODM amepata mizizi katika Mlima Kenya. Swali nalokuuliza, wakati Raila Amolo Odinga amekuwa mlimani juzi, alikuwa na akina nani? Ni nani ambaye walikuwa kwenye hiyo msafara ama katika mazungumzo ya kujenga na kuleta maono ya watu wa Mlima Kenya? Waiguru amekuwa, Mheshimiwa Waiguru, gavana wa Kirinyaga, amekuwa akizunguka akizunguka akizunguka, lakini imefika mahali na yeye ameangalia akaona hapana, hii mbegu haiuziki na inunuliki katika Mlima Kenya. Unalipata? Ama mbegu ambayo tunayoitangaza hainunuliki kwa sababu mashinani yeye mwenyewe mpaka ameanza kutafuta mwelekeo wakati wa lala salama. Anapanda kwenye pikipiki na matukutuku akiuliza hivi kidogo tu kidogo tu ya Mount Kenya.
Nikuulize swali tu nikuulize hapo kwa Mheshimiwa Waiguru, Gavana Waiguru. Gavana Waiguru sasa yuko chama gani?
Ndio hiyo nataka kujibu. Amesunguka, mwishowe ameanza kuuliza, mimi nataka kuuliza watu wa Kirinyaga, mnataka nikuje na nini? Jibu lililokuja lilikuwa gani? Jibu lililokuja, tunataka upande wheelbarrow hii tunazungumza. Nikimalizia kwa sababu naona naelekezwa kwamba nimalize. Nikimalizia nauliza ndugu yangu, wale wanabiashara wa jiji hili la Nairobi wako hapa wamenunua magari ya kupeleka miili nyumbani. Hawako kazi, so wafunge kazi kwa sababu kupeleka miili nyumbani si kazi. Unajua tukue realistic. Tuheshimu kazi ya kila mmoja.
Na mambo yaliyofanywa na gavana aliyetoka jiji la Nairobi haihusiani kwa vyovyote na chama cha UDA na naibu wa rais. Sisi tunapanga serikali polepole, na mimi naomba ndugu zangu, njooni tuunde serikali, serikali ambayo inahusisha kila mnyonge na kila mlalahoi na wale ambao wanataka kuungana na sisi. Na serikali ijayo mwaka 2022, leo hii tutakuwa na wewe hapa, ni naibu wa rais William Samoei Ruto kuwa rais ya nchi.
Nashukuru sana kwa kauli yako, na kwa mpenzi mtazamaji wa Rofina TV, naona kuna joto mingi kwenye studio, lakini ilihali nakwambia tu wiki ijayo tupatane kwenye bunge la siasa.